Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kwa Yanga hii aise, kuna watu watatema nyongo kiwanjani. Shabiki wa Yanga Habib Yanga amepanga kikosi cha kwanza cha Yanga. Yeye amepanga kikosi cha kwanza cha Yanga katika mfumo wa 4-3-3 na akasema kwa mfumo huu, kwa kikosi hiki, basi moja kwa moja Yanga Sports Club wanakwenda kufanya vyema kabisa. Basi moja kwa moja nitaomba nikusomee kikosi kilichopangwa na mwanachama wa Yanga Habib Yanga, alafu tuambie kwa kikosi hicho alichokipanga, je, ni kweli kocha Nasreddine Nabi na kocha wake msaidizi Sari Kaze wanaweza kupanga hivi kikosi? Na kama wakipanga hivyo, basi moja kwa moja unahisi Yanga itapata matokeo yapi? Na tukitazama Tuisila Kisinda naye kajumuisha ndani, Aziz Ki yuko ndani, Faisal yupo ndani, Aucho ndani, Morrison Mayele, Kibwana, Bangala, Job, Dijuma, Diala wote wako ndani. Moja kwa moja tuanze kutaja position baada ya position. Namba moja amemtumia Didi Diala Dijiguya ambaye ni goalkeeper namba moja wa timu ya Yanga. Namba mbili kamtumia Djuma Shaban Soda Demba ambaye yuko eneo la mbavu ya kulia, na namba tatu kamtumia Kibwana Shomari, yes, ndo kamtumia eneo la kushoto. So akina Joy Lomalisa amewaweka pembeni, David Bryson nao akawaweka pembeni. Namba 4 anamtumia Yannick Bangala Litombo, MVP wa NBC Premier League kwa msimu uliopita 2021-2022. Namba 5 fullback amemtumia Dickson Job. Lakini pia namba 6 anamtumia Khalid Aucho. Yes, akiwa katika mfumo wa 4-3-3 atakuwa mbele ya Bangala na Job. Namba 7 anamtumia Tuisila Kisinda, yani katika ile eneo la mbavu ya kulia, winga ya kulia anamtumia Tuisila Kisinda, TK Master, Speedman, wengine wakimuita Digi Digi. Lakini pia upande wa namba 8 anamtumia namba 8 hapa anamtumia Faisal Salum, lakini Faisal jinsi anavyojipanga ni kama anacheza karibu na Aucho, yani bado yuko kama ule ule upande wa mbavu ya kushoto, yani bado yuko eneo la kukabia kiungo ya chini. Namba 9 ni yule yule top striker wa Yanga Fiston Kalala Mayele. Fiston Kalala Mayele Predator, ana majina mengi ila tuishie hapo, mzee wa kutetema na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini pia upande wa namba 10 kuna Steven Aziz Ki, anacheza kama namba 8 lakini anakuwa amesogea mbele, na ndio maana nikasema mfumo aliopanga hapa ukiutazama ni sawa na 4-4-1-2-3 au unaweza ukasema 4-3-3. Ni 4-3-3 defensive, sio attack, ni 4-3-3 defensive kwa sababu Aucho yuko katikati mwa Aziz Ki na Faisal. Faisal na Aziz Ki wanacheza mbele, alafu Aucho anabaki nyuma. Wanakuwa mfano ukitazama Aziz Ki jinsi anavyosimama, Aziz Ki na Faisal wanakuwa katika mstari mmoja wakiwa nyuma ya Fiston Kalala Mayele, na Faisal anakuwa upande wa Tuisila, alafu Aziz Ki anakuwa upande wa Morrison. Alafu katikati kunakuwa kuna mstari fulani ambapo unakuwa unaacha uwazi, so Mayele anakuwa anaweza kutazamana zaidi na Aucho. Hii tunaweza kuita ni 4-3-3, 4-3-3 defensive, sio attack, in defensive. Lakini pia tukitazama upande wa namba 11 kuna Bernard Morrison, mzee wa chekecheke, mzee wa kucheketua, na hicho ndio kikosi chake cha kwanza Habib Yanga. Kwa kikosi hiki unampa big yes au big no, ni wapi amekosea, ni wapi pakosolewe, na ni nani aingie na nani aanzie bench. Ndo hayo. Share kwenye upande wa comment, comment section. See you next time. Bye bye.